Bwana Yesu asifiwe, jina la Bwana libarikiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mimi ninaongea nawe naitwa Adamu Andrea Msema Kweli, ni mtumishi wa Mungu, niko hapa Kibaha maili moja mizani ya zamani, kanisa la Harvest, madhabahu ya Full Power. Nina ujumbe kwa ajili yako, ujumbe ambao unasema namna ya kufanya kipawa chako kikufanikishe. Namna ya kufanya ili kipawa chako kikufanikishwe. Kuna njia ambazo ukifanya wewe uliye na kipawa, hicho kipawa kikakufanikisha. Kuna watu ambao wana vipawa vya kuimba. Kuna watu ambao wana vipawa vya kuongea. Kuna watu ambao wana vipawa mbalimbali. Hebu niongezea pale hata na huduma unaoifanya. Wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe ni mchungaji. Na kipawa chochote ulicho nacho, karama yoyote ulio nayo, kuna namna ya kufanya ili hiyo karama, hicho kipawa, hiyo huduma ikufanikishe. Mungu hajaiweka bure, ameiweka ili uweze kufanikisha maisha yako, ukutoke mahali na kufika mahali, lakini kuna namna ya kufanya. Jambo la kwanza ni lazima kwanza utambue kipawa chako. Hiyo ni ya kwanza. Kuna tatizo kwenye kutambua kipawa. Kuna tatizo kwenye kutambua huduma, karama, kipaji. Kuna tatizo. Kuna mtu wakati mwingine yuko kwenye huduma hizi tano, mara jiite ni mchungaji, mara ni mwinjilisti, mara ni maanake yeye mwenyewe hajui kabisa huduma yake. Kwa hiyo jambo la kwanza ni wewe kujua kwamba hivi mimi ni mchungaji. Sikatai kuna watu wamepewa huduma zote tano. Kama umepewa zote tano, neema ya Bwana. Utambue sasa kwamba nimepewa huduma tano. Na wewe uliye na karama yoyote, kama ni karama ya neno la maarifa, kama ni karama ya uponyaji, ya imani, ya nguvu, karama yoyote ambayo ulipewa, hebu tambua. Kama wewe ni mwimbaji, jitambue ya kwamba mimi ni mwimbaji. Hilo ni jambo la kwanza, kwanza kabisa utambue kipawa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Jambo la kwanza hilo. Lakini jambo la pili, noa hicho kipawa. Noa hicho kipawa. Jifunze. Jifunze, uwe mtu wa kujifunza mara kwa mara. Kama umejua kwamba wewe ni mchungaji, jifunze. Kama unajua kwamba wewe ni mwalimu, kama wewe ni mwalimu, elewa ya kwamba unapaswa kuwa mwanafunzi mzuri ili uweze kufundisha watu. Kama wewe ni mwimbaji, penda mazoezi ya mara kwa mara. Wewe ni muongeaji, ni mhubiri, fanya mazoezi peke yako nyumbani. Unakuwa unahubiri peke yako, unajiangalia. Kuna maneno mengine yanakuwa ni mazito, unatafuta namna ya kuweza kuyaongea. Siku hizi watu wanapenda kuingiza kidogo na English. Unaangalia ili neno likienda pale itakuwa vipi, unajiangalia mwenyewe. Hiyo ni kunoa, unaendelea kunoa kipawa chako. Kama unataka kipawa chako kikufanikishe, lazima ukinoe. Lakini jambo la tatu, kioneshe hicho kipawa. Watu wajue ya kwamba wewe ni mwimbaji, watu wajue ya kwamba wewe ni mhubiri, watu wajue ya kwamba wewe ni mhamasishaji, watu wajue ya kwamba wewe ni mwinjilisti, watu wajue ya kwamba wewe unaombeaga watu. Watu waelewe kipawa chako. Kama wewe hautakionesha hicho kipawa, unataka nani akione? Ni wewe utatangaza maono yaliyo ndani yako. Wewe ndio utatangaza karama iliyo ndani yako. Kama ni nabii, jipige kifua, mimi ni nabii. Kama ni mchungaji, sema mimi ni mchungaji. Kama umeshagundua ya kwamba ndani yako kuna uinjilisti, sema ya kwamba mimi ni mwinjilisti. Kama unajua kwamba ndani yako, mbona mfanyabiashara anasema mimi ni mfanyabiashara? Mbona wanasema? Kwa nini na wewe usiseme? Tangaza kitu ambacho kiko ndani yako. Kitangaze. Kama ni mtume, sema mimi ni mtume wa Bwana. Kama ni nabii, sema mimi ni nabii. Kama wewe ni mchungaji, sema mimi ni mchungaji. Kama wewe ni mwinjilisti, ambia watu ya kwamba mimi ni mwinjilisti. Na kama ni mwalimu, ambia watu ya kwamba mimi unavyoniona hapa, mimi ni mwalimu. Kwa mfano, mimi nina huduma zote tano na zinafanya kazi, naziona na watu wanaziona.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninakuomba sana mpendwa, ujitahidi, Mungu akusaidie sana, unoe kipawa ambacho kiko ndani yako. Kwanza kigundue, alafu unoe, alafu sasa watu watambue nini ambacho kiko ndani yako. Haleluya! Ndio maana Bwana Yesu alikuwa anaenda mahali penye watu wapo na kuambia ukweli, mimi ndiye Mungu, mimi nimetumwa na Bwana. Alikuwa anawaambia kweli. Haleluya! Na wewe pia, hebu tangaza kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kama Mungu amekufanya kuwa mwimbaji, ambia watu wewe ni mwimbaji. Sio vibaya. Unaweza ukadhani kama ni kujisifu, lakini ndio kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo tangaza na utangaze tena na tena. Mbona Coca-Cola wajaacha kutangaza? Na wale tangu nimezaliwa nimekuta inatangazwa Coca-Cola sasa mpaka sasa. Kwa nini wewe uache? Tangaza kitu ambacho kiko ndani yako. Sio kusema kwamba watu wataona tu, watu wataona. Tangaza. Tangaza Mungu alichokiweka ndani yako. Lakini jambo la mwisho ni kwamba hicho kipawa ulichopewa kitaanza kukulipa, ndiyo, lakini usianze kupenda pesa haraka. Usianze kupenda kulipisha haraka. Kuna watu walio na huduma, walio na karama, walio na vipawa, bado kabisa kikingali ndio kinaanza, ameshaanza kulipisha pesa. Sana sana nyinyi waimbaji, na mimi ni mwimbaji pia, na mimi ni mwimbaji, lakini tayari umeshaanza kulipisha. Lakini kuna wahubiri hivyo hivyo, kuna wahubiri hivyo hivyo, mapema kabisa ameshaanza kulipisha. Ukitaka kipawa kiweze kukufanikisha, uweze kufanikiwa kupitia kipawa chako, usiende haraka sana na kuanza kulipisha. Kama Mungu ndio alikiweka ndani yako na kuambia atakufungulia njia, sio za wewe kuanza kusema nipe pesa. Atakufungulia njia. Kama kuna kabiashara kidogo nako kafanya, hako hako ana uwezo wa kuweza kukupandisha, lakini Mungu mwenyewe ndiye mfadhili wetu. Ninakuomba wewe ambaye una kipawa ndani yako, fuatilia haya mambo manne. Kila mmoja mwanadamu ana kipawa ndani yake. Kila mwanadamu ana kipawa ndani yake. Una huduma ndani yako wewe ninayeongea naye. Una karama ndani yako, una kipaji ndani yako. Ninakuomba sana tena sana, gundua kwanza kipawa chako. Acha kurukia rukia. Unajua kuna wale watu wa kurukia, mara jiite mimi ni hivi, mara jiite mimi ni hivi. Maana yake haujakaa umetulia ukajua wewe uko kwenye huduma gani, uko kwenye karama gani, kwenye kipaji gani. Kwa hiyo tulia uweze kujijua uko wapi. Alafu kisha kijua, anza sasa kukinoa, anza kukifanyia mazoezi, anza kujifunza, anza kusoma neno, anza kusoma neno na kuomba ili kunoa hicho kionekane kuwa kizuri. Kiwe kizuri, lazima uwe msomaji wa neno, lazima uwe mtu wa kujifunza. Soma vitabu ili ufikie viwango ambavyo watu wakiona unafanya kupitia kipawa walicho nacho wanasema kweli kuna kitu ndani ya huyu mtu, kweli kuna kitu ndani ya huyu mtu. Na kuomba sana tena sana, hebu noa, soma neno, soma vitabu, fuatilia watu fulani fulani ambao unaweza ukachukua kidogo. Usige, jifunze kwa watu. Sio vizuri kuiga, ila ujifunze, jifunze na usijifananishe na watu, usijifananishe na watu. We jifunze tu, nenda kwa hali ya kupenda kujifunza. Vile unavyoendelea kujifunza, kipawa chako kinaenda kinanolewa, kinaenda kinanolewa. Na halafu ukitoka pale, anza kukionesha kwa watu. Sema ya kwamba mimi ni mwimbaji, sema ya kwamba mimi ni mwana maombezi, sema ya kwamba mimi nina nguvu za Bwana, sema ya kwamba mimi ni mtume, mimi ni nabii, mimi ni mwinjilisti, mimi ni mchungaji, mimi ni mwalimu. Ambia watu wajue nini ambacho kiko ndani yako. Hebu angalia watu wa duniani jinsi wanavyotangaza, wanatangaza. Wewe unashindwaje kutangaza? Ninakuomba kuanzia leo Mungu aweze kukusaidia. Na wakati ambacho kitakuwa kimenolewa vizuri, usiangalie pesa kwanza. Mungu atakulipa. Mungu atakulipa. Ubarikiwe sana kwa hayo machache. Mungu akubariki sana. Niombe nao. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ndiye Mungu uliyeweka vipawa ndani ya watu wako. Umeweka huduma na karama. Mfalme wa amani, uliweka kwa sababu vifanye kazi hapa duniani. Hebu msaidie mtumishi huyu aliye na kipaji, aliye na kipawa, aliye na huduma. Bwana, ukamuondoe mahali alipo, umpeleke mahali pengine pazuri zaidi, Na vile alipo. Lakini Bwana, yule ambaye hajajitambua, Bwana msaidie kuweza kujitambua, ili Bwana aweze kufanya akafurahishe pia na moyo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Naomba neema ya Mungu iwe juu yako, upendo wa Mungu Baba uwe juu yako, neema ya Yesu iwe juu yako, na upendo wa Mungu Baba uwe juu yako, na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nao sasa na hata milele. Amen.